Mishale ya saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja wa Karume, nazungumzia Karume Stadium kule Musoma. Basi Biashara United watakuwa wanakaribisha kwa uzuri kabisa Simba Sports Club, ikiwa ni mchezo wao wa nne kukipiga, ambapo mchezo wa tatu basi waliweza kutoka pia na ushindi mzuri wa mabao 3-0, mabao yaliyowekwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Keteni Mohamed Hussein Shabalala, ambapo basi kama kawaida yetu Dream Online TV kupitia Sports Lady Ray Kavishe, huwa kawaida yetu ni kukusogezea wewe update zote ambazo zinaendelea katika mchezo fulani, na niko hapa kuhakikisha kwamba unakitambua kikosi kamili, wanaume 11 wanaoenda kuwavaa Biashara United kutokea pale Simba Sports Club. Bana, kikosi kimebadilika kidogo, ambapo hakuna Mbrazili aliyeanzia first 11, bali wenyewe wako sabu, ambapo ni Wabrazili wawili tu wapo sabu ambao wameonekana kufanya vizuri katika michezo kadhaa ambayo wameweza kuisha kuicheza. Pia kuna mtu kama super sabu Miraji Athumani, tumezoea kumuona akitokea sabu, lakini leo ameweza kuanzishwa na kocha Patrick Aussems, basi yeye leo ataanza pale first 11. Kulikuwa kuna wasiwasi kwamba Ibrahim Ajibu anaweza asicheze kutokana na majeruhi alionayo, lakini pia yupo fiti Kalkiti na yupo first 11 kutokana na kikosi ambacho kocha ametusogezea. Lakini pia kuna ingizo jipya katika kikosi hichi tofauti na juzi. Pia tuliona Hassan Dilunga HD alianzia benchi, lakini leo ameanzia first 11. Alkadhalika hatukumwona Haruna Shamte, lakini pia leo bana Haruna Shamte ameanza na Shomari Kapombe amepumzishwa. Lakini pia wengi walimisi Yusufu Mlipili japokuwa hajaanza first 11, lakini basi leo yeye yupo sabu. Hacha nikusomee kikosi hichi ambacho wengi walidhani kwamba Beno Kakolanya anaweza kuanzishwa, lakini imeenda kinyume na matarajio. Bado namba 1 ameweza kuwa ni Aishi Manula. Bana golini yupo Aishi Salum Manula, lakini yupo Haruna Shamte, Mohamed Hussein Shabalala ambaye ndo kapteni, Kennedy Juma, Pascal Wawa, Saidi Ndemla, Hassani Dilunga, Mzamiru Yasini, Meddie Kagere, Miraji Athumani na anayetukamilishia wachezaji 11 ni Ibrahim Ajibu Migomba. Lakini sabu basi yupo Beno Kakolanya, Yusufu Mlipili, Tyrone Santos, Gerson Fraga, Francis Kahata, Deo Kanda na Mfalme Sharafu Elden Shibobu leo wakiwa wanaanzia benchi, ambapo juzi tulimwona Shibobu, Kanda, Tyrone pamoja na Gerson wenyewe walikuwa wapo first 11, lakini leo basi ameweza kuanzishwa Haruna Shamte, lakini pia huku ameanzishwa Miraji Athumani, Kennedy Juma, ndo kama hivyo na Hassan Dilunga, ambapo juzi walitokea benchi, lakini leo wameanzia first 11. Mechi ya kwanza Simba alikipiga na JKT Tanzania akatoka na ushindi wa mabao 3-1, lakini mechi ya pili akakipiga na Mtibwa Sugar akatoka kwa ushindi wa mabao 2-1, lakini mechi ya tatu basi akakipiga na Kagera Sugar akatoka kwa ushindi wa mabao 3-0. Mpaka sasa ana mabao 8 katika mechi tatu, lakini pia Meddie Kagere akiwa kinara wa mabao akiwa na mabao 5 mwenyewe katika mabao 8, basi 5 ni ya Meddie Kagere, mawili basi yakiwa ni kutokea kwa Miraji Athumani, huku moja likiwa ni la kwake Shabalala. Hebu tukapate kuona leo nini kitatokea pale Karume Stadium. Tutapata kuona kwamba Simba wataondoka na hizi pointi tatu kama ambavyo wameanza, maanake dhamira yao kubwa wao ni kushinda kila mechi ambayo wanakutana nao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mechi ya pili wakiwa wanaipiga ugenini, lakini mechi zingine mbili walizipiga wakiwa nyumbani. Hivyo tutapata leo kuona ni Biashara ataondoka na pointi tatu ama ni Simba atazichukua pointi zote tatu ama wataweza kugawana pointi. Meddie Kagere ataendelea kusumbua, hacha tuone nini kita happen katika vile viwanja vya Karume Stadium Musoma, tutapata kujua nini kitatokea. Bana, mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, endelea kutufuatilia kwa updates zote zinazoendelea, lakini pia Nilikwambia tutakuletea uchambuzi mara baada ya dakika 90 kukamilika na mwalimu Kashasha na wachambuzi wengine wakali kutokea hapa nchini. Endelea tu kutufuatilia Sport Lady Ray Kavishe.